Upo ndani ya msafara. Unadhani neno lako kwa timu na mashabiki ambao wanaungana nao ni lipi kuhakikisha meza inapinduka?
Ujue tunakwenda kupambana. Wenzetu wameshinda hapa na sisi tunaweza kushinda kule. Kitu kikubwa tu, tuwe kitu kimoja. Nafsi zote zinapokuwa pamoja, Mwenyezi Mungu naye anakuwa pamoja na sisi. Hilo ndio neno langu kubwa nalolizungumza. Hii ni vita ya Watanzania, sio vita ya Yanga wala sio vita ya mtu binafsi.
Rais, ni aghlab sana kuona ukiongozana na timu kuelekea kwenye michezo ambayo huwa unacheza. Hii ni fainali ya pili ambayo Young Africans wanakwenda kuipiga pale Algeria. Matumaini yako kama muhimili wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania ni yapi? Na nyinyi kama shirikisho mmejiandaaje ama mnategemea nini kwa Yanga kwenye mchezo huu wa pili?
Sasa tunategemea kufanya vizuri na matarajio yetu ni kwamba tunakwenda kushinda, ndio maana tunaondoka hivi. Hamna mtu anayeondoka kwenda sehemu aseme kwamba anakwenda kushindwa. Kwa Irene.
Unaamini kombe linarudi linaletwa?
Sio linarudi, linakuja Tanzania.
Ni rais huyo wa shirikisho la mpira Tanzania Wallace Karia, akiwa naye pia ni miongoni mwa watu ambao wanaosafiri kutoka hapa viwanja wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Huyo ni Wallace Karia sasa akiwa na yeye anaelekea ndani kabisa kwenda kujiandaa kuelekea huko nchini Algeria katika mchezo wa mkondo wa pili kombe la shirikisho barani Afrika. Ni miongoni mwa watu ambao walioweza kuhudhuria hapa ni wengi kweli kweli, baadhi ya viongozi wa taifa na baadhi ya viongozi wa shirikisho la mpira Tanzania. Bado tunamsubiri waziri Mheshimiwa Dr. Pindi Chana, naye pia ni miongoni mwa watu ambao watakaoweza kusafiri kutoka hapa uwanja wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Huyu hapa ni Privadinho, tuzungumze naye kidogo ili tujue nini ambacho yeye pia anatuambia nini.
Kushikamana kwa pamoja.